Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi. Na leo ni Machi 2 na kichwa cha somo kinasema tamaa huleta majonzi. Fungu ni katika Mithali 10 fungu la 22, nalo limeandikwa, baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante kwa wasaa huu, muda huu tunapojifunza neno lako, fungua akili zetu, tusaidie tuelewe, katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Lusifa kabla ya uasi wake alikuwa malaika wa hali ya juu na mwenye utukufu, karibu kwa heshima na mwana mpendwa wa Mungu. Sura yake kama vile ya malaika wengine ilikuwa ya upole na ikionyesha furaha. Paji la uso wake lilikuwa kubwa na panya, likionyesha hali ya kuwa na uwezo mkubwa wa kiakili. Umbo lake lilikuwa kamilifu, mwondoko wake adhimu na wa fahari. Nuru ya pekee iliangaza katika uso wake na uling'aa kwa mng'ao mzuri zaidi kumzunguka kuliko ule uliowazunguka malaika wengine. Lakini Yesu, mwana mpendwa wa Mungu, alikuwa na fahari ya juu zaidi ya jeshi lote la malaika. Alikuwa mmoja na Mungu kabla malaika hawajaumbwa. Lusifa alikuwa na kijicho na husda dhidi ya Yesu Kristo na alitamani kuwa kama Mungu. Hata malaika wote walipomsujudia Yesu ili kukiri ukuu wake na mamlaka ya juu ya utawala wake halali, aliinama pamoja nao, lakini moyo wake ulijaa wivu na chuki. Kwa nini Kristo aheshimiwe na yeye mwenyewe asiheshimiwe? Huko mbinguni Lusifa alitamani kuwa wa kwanza kwa uwezo na mamlaka. Alitaka kuwa Mungu, kuwa mtawala wa mbinguni, na mpaka hapo alikuwa amepata malaika wengi wakiwa upande wake. Wakati alipotupwa pamoja na jeshi lake lililoasi kutoka katika nyua za Mungu, kazi ya uasi na kutaka makuu iliendelezwa duniani. Kwa njia ya jaribu la kujishughulisha na tamaa, Shetani alifanikiwa kukamilisha anguko la wazazi wetu wa awali, na tangu wakati ule mpaka sasa utoshelezaji wa tamaa ya kibinadamu na kuendekeza matumaini na matamanio ya ubinafsi kumethibitisha uharibifu wa mwanadamu. Yeye anayefanya kujitukuza kuwa lengo lake atajikuta amepungukiwa na neema ya Mungu, ambaye kupitia kwake utajiri wa kweli na furaha za kuridhisha zaidi hupatikana. Lakini yeye ambaye anasalimisha yote na kufanya yote kwa ajili ya Yesu atatambua utimilifu wa ahadi hii: baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo.